Lakini Mungu aliumba dunia, una matengo yake, unataka ushindane na watu. Mlima mtakatifu ulijengwa na babu, vijijini akatulia. Nilivyoona mbwa na dunia ikaumbwa na mzee Kikongwe.
Mzee Kikongwe.
Hey, hai.
Bien.
Usitoka masomo.
Nimerudi.
Na mimi nilikuwa nanyorosha maua. Tu baba.
Unanyorosha hapa bien.
Oh. Baba kwa alikuwa ananipa mzuri siku.
Hayo kulipa mzuri.
Haya batunge kwa kubaridi.
Jambo.
Haya basi.
Bien.
Hey.
Tunatoka kwa masomo lakini
Unatoka kwa masomo. Ehe.
Wanatuuliza question
Wanauliza question Hakuna basi mimi nilisomaka hata kama niko natumika roho maua lakini somaka.
ya nguvu. Sikoteziweza.
Amende zaweza petit.
Ah.
Question, wanauliza question kana kwa masomo.
Bantuliza qu'est-ce que c'est la courtoisie?
Akesi ni fera courtoisie.
Ndiyo.
Woka jibia ai. Woka sema ai courtoisie nyoni. Ukasema joni.
Sema courtoisie ni mtu mwenye iko simple.
Ya, na prof kaitika.
Sinjo réponse hii.
Ya. Si unaona?
Niliona utaiweza, ndio utasema.
Ora garso. Haiko vile. Mimi niko kwambia tutokee huku. Mimi niko nakwambia siku shi tulikuwa tunasoma kwa masomo. Shi prof atudanganyaka, lakini juzi niko napita mbarabara njoo nikaiyo maana ya courtoisie. Ila kusema seme oh la courtoisie mtu mwenye ko mzuri anayua vivre na courtois na watu hapana. Maana courtoisie sikia petit.
Ndio, ndio ile.
Na kesho utaambia prof alibadanganya.
Atakuwa wapi?
Kesho ambia prof kama ule travailleur wa kwetu yeye mzee Kikongwe. Nilifika hapa nikamwambia utaambia la courtoisie ndio mtu mwanayeshi na watu akakatara. Umwambie hivi. La courtoisie make saa yenye mtu mwenye mfupi make un homme court et une femme courte. Sawa naoana. Ila kuoana ndio wanaita courtoisie make la courtoisie c'est le mariage entre un homme court et une femme courte. Unasikia? Ndio vile.
Marasikia.
Mbona mimi naendelesha kazi yangu, wewe ndio mnyumba, mimi naendelesha kazi yangu. Acha kuendelesha.
Sawa.
Niliona
Me unanishibia mubaya.
Hapana, usiambie papa, one bien.
Sawa.
Nakalika sana leo. Oh, merci Mungu.